Anko, eti furufuru kabisa, nina miaka mingapi mimi?
Eh, niambie. Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Alo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious BWAKILA.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo sawa.
BWAKILA, ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Anko, Dudubaya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
91.3 EFM Mwanza.
Anko,
Eh, jomba.
We magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta?
Wanaweka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
Yaani pale pale Jangwani?
Eh.
Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Ah ah, Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Ah, kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Ah ah, yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa hiyo mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi Dula akili yana.
Kwa nini?
Eti kasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi hizi wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Alo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa aka Mitunchakalaboti Platinum Baby.
Mkude, Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli?
Na video yangu na shuti, naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Eh?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
Halo.
Eh, vipi BWAKILA?
Swali anko.
Eh, niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwedawe.
Ah. Hivi BWAKILA una umri gani?
Nene.
Eh.
Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Eh. Unasoma?
Eh.
Mbona leo hujaenda shule?
Ah, walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba.
Ah?
Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti Agosti.
Unaonekana alafu shuleni una akili anko eh?
Ah, sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko. Baba. Baba we.
Baba, na mimi na baba yangu BWAKILA. Unajua unanichosha baba baba kila siku.
Kukuchosha nini? Umeona tarehe zinakaribia unaanza kuchoka. Ulisemaje kuhusu Christmas?
Christmas?
Eh.
Christmas yani kivipi? Unataka kunivuruga sasa?
Kuvuruga nini? Na ulisema Christmas ya mwaka huu tunaenda kulia sauzi.
Hivi we kichwa chako BWAKILA kinafanya kazi kweli au kuna mdudu yuko kichwani anazunguka zunguka?
Ah, lakini si ulisema mwenyewe tunaenda sauzi bana, twende bana.
Kwani we sauzi unavyopachukulia kama unatoka Matombo unaenda Kionda kwa Mkomola eti?
Tatizo mimi sikusema, wewe ndio uliosema. Sasa twende.
Kusema ndo kwenda naye kicha kaa shorwe.
Sawa, mimi Shorwe, wewe si baba Shorwe. Tunaenda lini Sauzi baba Shorwe?
Pumbavu.
Mjomba Stani,
Anko BWAKILA,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari eh? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani eh, mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo BWAKILA.
Wewe.